Pumzika pale pale kwa nafasi hii, katupe tuende dustbin pale. Hadi leo ni siku ngapi umetumia?
Nilianza Jumatatu iliyopita, Jumatatu ya kwanza, Jumatatu ya pili ni ndio wiki kama mbili,
Jumla ni siku ngapi
kama siku 12
kwa mtazamo wako? Siku 12.
kwa mtazamo wangu, kwa sababu nilianza Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine ni wiki ya kwanza. Kwa hiyo Jumatatu haijafika tena, leo ni Jumamosi.
Unaizungumziaje siku 10 hizo na kitu?
Naweza nikasema ni siku 10 na bado siku mbili, siku 14, kama siku 12.
Siku 12 unazizungumziaje?
Mimi naziona kwangu, naziona za zipo kawaida ambavyo niko kila siku, kama jinsi nilivyo kila siku.
Kwa kufanya kazi yote siku 12.
Kwenye mabadiliko mimi siwezi kujua mabadiliko, kipimo ndio kinajua kitanipa mabadiliko. Lakini mwenyewe najiona kama nipo, kwa sababu uzuri wa bahati ni muda mrefu tatizo halipo.
Haiwezekani utumie dawa kwa muda wa wiki moja au mbili usioni aidha nzuri au mbaya, ikawa iko nomo vile vile katika mwili. Hakuna mwili wa hivyo.
Sasa
Yaani ina maana hujikagui unavyokunywa, mwili wako una react vipi au kuna kitu gani kinatokea.
kwenye mabadiliko ya mwili
Hata ukila sana kidogo tumbo linaweza likawa hivi ikawa hivi. Basi siku 12 huna kitu chochote ulokariri kichwani. Si kichekesho hicho? Kama hamna sema hamna, usitafutie uongo, maana kama hazipo
Na mimi siwezi kuongea kitu cha uongo.
kitu hakipo.
Yaani naweza nikasema kitu ambacho nakiona kimebadilika mimi kwenye ni uchovu. Kuna uchovu ambao nilikuwa nausikia, sasa hivi unaenda unapungua, yani kuna nguvu ambayo nasikia. Lakini kingine naweza nikasema kwenye nguvu zangu za tendo nimejisikia niko vizuri.
Kwa hiyo mafanikio uliyopata wewe ni mawili: uchovu umepungua
Ndio ambayo nayaona.
na nguvu za familia zimeongezeka. Ikitokea bahati nzuri au Kipimo chako kikasema wewe ni negative, kitu gani utakuwa umejifunza au utachukua hatua?
Kuna vitu viwili
Mm.
ambavyo nimekusudia kwamba nimekuwa nimeverify niko salama kabisa.
Mm.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya dua kwa ajili ya kumshukuru Allah, yaani kutoa sadaka. Hilo ni jambo ambalo nimeliweka ndani ya nafsi yangu. Lakini la pili
Mm.
ni kuwa makini sana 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 na maisha yangu, kwa maana ya kwamba
Wewe ulisema wanawake wawili.
inawezekana kwamba nilitokea huko nyuma bahati mbaya, lakini bahati mbaya hiyo ije itokee labda kwa wenza wangu, lakini sio kwa mimi tena.
Mm. Mm. Mm.
Na itakuwa ni somo, ni darasa, yaani mimi nitakuwa ni mwalimu sasa juu yao, kwa sababu hakuna kitu kipya katika hili.
Mke wa kwanza anaishi umbali wake hapa na wapi?
Mke wa kwanza naishi naye, tuko naye ni majengo.
Yaani anasema ni kupima tu kwa distance, yani kwa umbali tuseme hapa
Ni Mbagala.
na Mbagala. Okay. Saa hizi yuko na nani?
Ni mama nyumbani, yupo tu nyumbani.
Swali langu saa hizi una hakika yuko na nani?
Yaani kuwa nyumbani na nani yani kuwepo nyumbani kama na mtu. Sijaelewa.
Swali langu ni hivi, hivi sasa tuna saa 9:34.
Ndiyo.
Una hakika yuko na nani nyumbani?
Na uhakika yupo peke yake na familia.
Na yeye ana hakika sasa hivi uko na nani?
Yeye hana uhakika nipo na nani.
Ah, okay. Yeye hana uhakika,
Hana uhakika. Ila mimi na uhakika na yupo nyumbani anaweza.
anaendelea na harakati zake za maisha. Okay. Na huko kwenu umeme vipi? Unakatika kama huku?
Sana. Tena nataka kumuona sasa hivi, namuona huyo hapa. Mbona mimi nimefunga kamera?
Ah, mimi nimekuuliza na target ya kuuliza sio wajua ulichosema nitakuwa makini nikakuuliza hivyo, haimaanishi labda yupo
Umakini wa mtu anaujua yeye, lakini kwa mimi kusema nafsi yake, mimi nafsi yangu mimi nitakuwa nimejifunza kitu. Yaani
utakuwa umejifunza kitu.
nasema mistake kwenye maisha huwa zinatokea na bila kujua, lakini ukishaingia kwenye tatizo ndio unajua kwamba ni vitu ambavyo
Mm, mm, mm. Utakiwa navyo makini.
lakini
Sasa mimi umakini hapo nashindwa kuelewa kwa sababu mtu anaweza akafanya yake
yeye
yeye na akaapa yuko sawa. Sasa umakini huo mantiki yake nilikuwa sijaipata.
kama shakuwa ndani mwako basi.
Kikubwa la maana ni kumwomba Mungu tu basi, lakini haya mambo ya umakini nataka kujifunza kutoka kwako, lakini maelezo ulivyojibu ndio maana nilikaa kimya.
Na niseme kwamba umakini unaweza ukawa nao nje kuliko ndani.
Kumbe ndani pakawa vile vile sio pazuri.
Nje unaweza ukawa makini. Yaani nje unaweza ukawa makini kwa sababu wewe utaona kwamba hapa nafanya kitu hii na unachukua tahadhari.
Mm.
Lakini ukirudi ndani huna tahadhari yoyote.
Kwa sasa tunaamini nyumbani kwako uko free na nini, kwa hiyo inakuwa tatizo iko hapo.
Mtihani.
Wewe unazungumziaje watu wanasema hakuna dawa HIV?
Kwa kweli mimi naamini kwamba zimeundwa taasisi kwa ajili ya kufanya biashara ya hizo RAVs ambazo tunatumia sisi, lakini naamini dawa zipo na hazipatikani kwenye madawa ya kizungu, mitishamba, dawa za asili, na imani kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimeanza kusikia haya matangazo kwa watu mbalimbali kwamba wanatibu mitishamba, lakini nimeanza kusikia kuna serikali haiwapi nafasi na fursa ya kujitangaza katika.
Haya bwana, mimi nimemaliza ugonjwa wako, kwa hiyo nitakupa miezi 2. Baada ya miezi 2 nitakupima mara ya mwisho.
Ndio.
Kwa kipimo hichi siwezi nikakutambua kama mgonjwa.